Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona tuko hapa na viongozi mbalimbali, waziri wa elimu Sheikh Dor, Sheikh Muhammad Obo na viongozi mbalimbali kina Rafiki hawa, kina Amir, kina Sharif, wote ni viongozi. Na kama mnavyoona ni matembezi haya kuja kutembelea maeneo haya ya Mama Ngina, kuangalia ni namna gani tutaweza kufanikisha hafla ya kuungana na mandugu zetu wa Palestine. Tulisema hapo awali katika video zilizotangulia kwamba inshallah tarehe 8 Jumamosi mwezi huu tutakuwa na maandamano ya amani. Wacha tumsikie waziri wa elimu atatuambia nini kuhusu ukaguzi kama huu tunaofanya hapa kwenye uwanja wa Mama Ngina.
Taib, bismillahir rahmanir rahim. Wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wa channel ya Abu Shuraim, ndio tumereuka hapa kwa maandalizi kabambe au kamili kwa kadhia hii inayohusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ulimwengu mzima, kadhia ya Palestine. Tayari mipango ishapangwa tarehe 8 kufanya maandamano sisi, au kwa lugha nyingine hatusemi ni maandamano, tunafanya kutembea, matembezi. Matembezi yenyewe ambayo kwamba atakuwa anafanya Sheikh Abu Shuraim, tutaanza pale Mapembeni pole pole. Tunatarajia watu 10,000 kujitokeza katika siku kama hiyo. Tuanze kutembea pole pole mpaka tuje upande wa Mama Ngina. Hapa Mama Ngina tayari kina mama wamepanga stalls ambazo kwamba kuna chakula itakuwa inauzwa. Chakula yenyewe hiyo ni major fundraising ambayo kwamba itakuwa inafanywa ya kuchangia wenzetu walioko Palestine. Kwa sasa hivi tuko mahala kama hapa kuangalia uwanja kama huu utawekwa namna gani, tent zitawekwa vipi, maskrini yatawekwa vipi, kama walivyofanya wenzetu Nairobi na wakawa ni wenye kufaulu. Mombasa, target yetu ya fundraising yenyewe tunatarajia kwamba takriban milioni 50 zitaweza kuchangishwa mahala kama hapa, na tayari kwa sasa hivi twajigamba kwamba kuna pesa kiwango kikubwa tayari kishaanza kuchangwa kwa kupitia juhudi ambazo zimefanywa za wanaume, za wanawake. Tunatarajia mpaka siku hiyo kutakuwa kuna pesa nyingi sana ambao kwamba imechangishiwa, sababu wenzetu ambao kwamba wako katika majanga upande wa Palestine, ambao kwamba wanahitaji madawa, wanahitaji chakula, zinahitajika operation ndani kwenyewe pale Gaza na nje ya Gaza. Tutarajia kwamba siku hiyo kila kiongozi wa kisiasa walioko upande wetu wa Mombasa watajoin katika group kama hii au katika matembezi kama hao. Tutarajia sisi mawaziri wote Waislamu, wasiokuwa Waislamu watakuwa ni wenye kuattend procession kama hiyo, ambapo kwamba tunaitarajia itaanza saa 2 kamili mpaka pale Mapembeni na kumalizia hapa Mama Ngina. Ndio speech hapo zitaanza kuanza na watu kupeana mielekeo, pesa kama hizo zitafikishwa kwa njia namna gani. Tunashukuru wenzetu kutoka Nairobi, wamefanya kazi kubwa sana katika kulifanikisha hili upande wa Nairobi, na sisi tunatarajia Mombasa pia we are going to take the lead.
Kama nilivyotangulia kusema ya kuwa tuko na viongozi mbalimbali hapa na wote nataka nisikie sauti zao, lakini kabla ya kwenda kwa wengine, labda Sheikh Dor, baraza la maimamu mmejipanga vipi kuhusu shughuli kama hii?
Wala huyu ajua afanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hichi ni kikao cha pili ambacho au cha tatu ambacho nimehudhuria kwa niaba ya baraza la maimamu, na twashukuru ya kwamba wiki hino tutakutana rasmi kwenye ofisi yetu iliyoko Odigo Road, na tutakaa na viongozi wetu wa kitaifa kuwapa mlekeo viongozi wetu wa Mombasa County, hususan kwenye masala ya kutumia vipi misikiti kulifanya hili jambo lifaulu, kwenye masala ya hususan Ijumaa hii inayokuja ambao itakuwa ni tarehe 7. Tutakaa pamoja na maimamu wa CPK wa Mombasa County, tushauriane kwa njia nzuri ambayo njia gani tutaweza kukusanya pesa kwa sababu ya ndugu zetu walioko Palestine au Gaza au West Bank, na tumeona ile shida walizonazo, tabu walizopata, Iko umuhimu mkubwa sana sisi kama Waislamu kuwa mbele, ingawa hili jambo si la kidini, ni jambo la masala ya ubinadamu na vile binadamu wanavyoteswa na kudhulumiwa na kuuliwa. Hivi sasa ulimwengu mzima wametukua hili jambo si la kidini, si masala ya Waislamu peke yao, la, ni binadamu wote na dini zote za shirikiana kuhakikisha kwamba hili jambo liweze kusimama. Kuambiwa tu kwamba vita kumbe ni urongo. Hili ni jambo ambalo ulimwengu wameshaona kwamba mazioni hawa wanaojiita dola dhalim, kusema kwamba wamezuia vita, bali hawakuzuia. Kila siku wanawapiga watu wa Gaza na 60 ya baina 50 mpaka 100 kila siku ambao wanauliwa kwa njia ambayo wao waliosema kwamba vita vimesimama, lakini hatujaona. Wana walimwengu hivi sasa kwa sababu ya wingi wa social media, ukweli wote unapatikaniwa kwamba hawa mazioni hawana ukweli. Kila wakitia sahihi kwenye mkataba aina yoyote, ni wao ndio wa kwanza ambao wanaovunda. Na Qurani imewataja zamani sana miaka 1447 kwamba ni watu ambao si wa kuweka mikataba aina yoyote. Lakini sisi tuliko hapa twashukuru sana mwanzo Mombasa County ya kwamba wameitolea rasmi kushirikiana na Voices for Palestine na vyama vyote alhamdulillah vya Kiislamu na ambavyo si vya Kiislamu, kama mlivyoelezewa na waziri wetu wa elimu Dr. Morali, pahali itakapoanza siku ya Jumamosi asubuhi tufike kwa wingi. Tumeambiwa kwa maana Sheikh Obo kwamba madrasa mpaka sasa karibu 50 zimeshajiandikisha na tunataraji kwamba zitakuwa zaidi ya hizo 50, na watatumpe kidogo nafasi na yeye achangie kwenye mazungumzo haya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Mingi yamezungumzwa kutoka kwa viongozi wetu Sheikh Tor na Waziri Mborali, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hili jambo kama tunavyosema siku zote ni letu sote, si jambo la watu fulani, bali kwa kupongeza zaidi ambao kwamba hata si wa dini ya Kiislamu au sio Waislamu wamesikitishwa na hili, na siku hiyo pia watakuwako na sisi katika zoezi la matembezi kama hilo. Maanake hatuliiti ni maandamano, kwa sababu ukisikia maandamano huja kwa lugha nyingineo, na sisi ni watu wa amani, na sisi ni watu wapenda amani, na dini yetu yahimiza amani. Siku hiyo ni siku ya matembezi, na kando na mambo ya Palestine ama Palestina ama Gaza, kuna mambo mingi ambayo kwamba yatafanyika. Miongoni mwao tutaweza kupanda miti 10,000, miongoni mwao kutaweza na watu kutoa damu zao kuwasaidia wagonjwa walioko masipitali. Lakini kikubwa kama alivyosema Sheikh Tor, sisi kama viongozi wa kidini, madarasa zitakuwako hapa, wanafunzi watakuja, wazazi wao watakuja, walimu watajitokeza kwa wingi, walillahi alhamdu. Lakini kikubwa ni kuishukuru County Government of Mombasa, imesimama na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia kwa michango tofauti tofauti mikubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu ambariki His Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nasir, pasina kuisahau serikali yetu kuu ya Kenya. Mwenyezi Mungu aibariki na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namkaribisha ndugu yangu Amir aweze naye kutupa maili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amir Ghalib Abdullah, nafanya kazi kwa County Government of Mombasa. Ni director upande wa administration. Na mimi ajenda zangu ni zile zile tatu. La kwanza ni kuwa hiyo siku insha Allah tutarajia watu zaidi ya 40,000 kuwa katika hii possession. Mungu akitujalia tutaweza kufika hiyo namba na tutaonesha kuwa sisi tuko pamoja na watu wa Palestine na tunasikia ile pain ama ile maumivu ambao wao wanasikia kule Palestine, na inshallah Mungu ataleta baraka, atawezesha kuwa hiyo pain itaondokea Na tutaweza target ya pili kuraise hizo 30 million ambazo zitaweza kusaidia ndugu zetu ambao wako Palestine, kwa wale ambao ni wagonjwa na wale ambao chakula hakipatikaniwi pia wataweza kusaidika. Na jambo la tatu ni kuwa tutaweza kufanya miti 20,000, 10,000, pole, 10,000 kwa upande wa kupanda miti. Na inshallah hii ni activity ambayo tutaendelea nayo ya kupanda miti hapa tukiwa tayari. Alhamdulillah, tuko na waziri wetu wa education, tuko na waziri wetu wa trade na tourism, wako pamoja na sisi upande wa County Government of Mombasa. Kama mlivyoona pia kuna Imam Sheikh Dor yuko hapa, Sheikh Obo yuko hapa na sisi, na political arena akisimamia His Excellency the Governor of Mombasa ambaye ni Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye yuko tayari kuwezesha kuwa hili jambo litakuwa successful hiyo siku. Na la mwisho ni kuwa kwa upande wa security pia tumejipanga. Kwa hivyo kwa wanawake na kwa wanaume na kwa watoto na kwa yeyote ambaye atakuja ajue kama security itakuwa high top level, na inshallah Mungu atatuwezesha, tutafanya hili jambo litakuwa successful na litafanyika vizuri. Amin. Waziri.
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 Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ni waziri wa Trade, Tourism and Culture, Mombasa County. Kwanza ni kuwashukuru sana mashekhe wetu ya kwa msimamo ambao wamechukua, msimamo ambao ni kuhakikisha ya kwamba mandugu zetu ma Palestine, watu wa Gaza wamepata huru, na vile vile ile hujuma ambao wamefanyiwa na Israel imeweza kupungukia. Yangu pia ni kumpongeza gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kusimama na sisi kama Palestine Movement, na kuwapatia tu takwimu ya kwamba gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kuanzia mwanzo, kuanzia hii nini ianze, amekuwa amesimama na Palestine, na ni mmoja ambao ni watu ambao wameweza kusimama na Palestine. Yangu kubwa na mashaka, nawaomba ya kwamba tusimalizie hapa, tuwafanya mchango, lakini katika dua tuwakumbuke. Tusiwakumbuke tu kwa hiyo tarehe 8 peke yake, tuwakumbuke katika dua, tuhakikishe pia tumesimama na ndugu zetu, na iendelee, na si kitu ambayo itakwisha mpaka siku ambao Mapalestine watapata uhuru. Na pia kuambia serikali ya Kenya kuwapongeza ya msimamo ambao wameichukua pia ya kwamba kutambua Palestine kama nchi huru, na kwa laani Amerika ya kwamba kitendo ambao wanaifanya ni kitendo ambao tunataka na kulaaniwa. So kwa hayo machache nawashukuru. Tarehe 8 tutakuwa hapa uwanjani, tutatembea kutoka Mapembeni mpaka hapa Mama Ngina. Lengo ni kuja kuhakikisha ya kwamba tuko na ndugu zetu ma Palestine. Tunaomba mamama, watoto wajitokeze, na pia vile vile tutapanda miti 10,000 bila nini imesemekana. So tujumuike, tuje pamoja kwa amani, tuje hapa tuhakikishe kwamba tumesimama na ndugu zetu ma Palestine. Shukran.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Dr. Rafik na miongoni mwa waandalizi katika matembezi kama haya ya amani yatakayofanyika tarehe 8 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2025, itakayoanzia Mapembe ya Ndovu hadi Treasury Square na kuishia Mama Ngina, ambapo maandalizi mengine yamepangwa hiyo siku. Tunawaomba wote wanaosikiza mkuje na familia yenu na pia marafiki zenu. Mpaka saa hizi tuna expect turnout yetu mpaka saa hizi tuko nao ni takriban 10,000, lakini kwa niaba ya communities ambao wametu approach tuna target zaidi ya 40,000. Mpaka saa hizi tuko na jamii mbalimbali ambao pia wameonyesha interest yao na watakuwa katika matembezi ya amani kama hayo. Na kikweli matembezi haya ni unique ambao hayajawahi kufanyika dunia nzima. Nitawapatia mfano. Kwa mfano dunia nzima huwa wakiandamana, utapata wamekusanyika na wamemix watu sampuli tofauti tofauti, lakini matembezi haya tumeya program in a way ya kuwa kuna mpaka saa hizi walemavu takriban 250 pamoja na wheelchairs zao watakuwa katika matembezi kama hayo. Kigroup yao tuko na watu kutoka jamii ya Kimasai ambao pia watakuwa wakitembea as a group. Tuko na watu madaktari na pia healthcare workers in different professions.
Watakuwa takriban 150 pamoja na uniform zao katika matembezi kama haya. Tuko na watu ama madugu zetu kutoka Tanzania, Solidarity Movement of Palestine ya Tanzania, wao pia wanakuja. Tuko na cyclists kutoka Nairobi, kuna bike riders kutoka Nairobi, tuko na pia bike riders wa Mombasa na cyclists wa Mombasa ambao watakuwa hiyo siku. The Somali community tumewa approach, wameconfirm watakuwa. Bohora community, Ithnashri community, Aga Khan community na nyingi tofauti ambao watakuwa. Tunawaomba wale watoto wote watakaohudhuria waje na toys ili tuonyeshe an emotional impact katika matembezi ya amani kama haya. Usalama iko sawa, tuko na support ya county in terms of officers, na pia tuko na support ya Kenya Police in terms of police patrol, na pia tuko na private security firms ambao wameconfirm upande wa usalama pia. So mujitokeze kwa wingi, na langu ilikuwa nawaomba, ikiwa sisi hatutosimama leo kwa ajili ya watu wa Palestine, kesho Mungu asitujalie tuweze kuomba kwa mtu mwingine. Shukran.
Kwa majina naitwa Abdulkadir Sharif. Mi ndo treasurer wa MUSUK, in short for Muslim Unions of Colleges and Universities in Kenya. Na nashukuru kwa wote ambao waliofika hapa, na pia nataka kwa upande wangu kusema kuwa this time wanafunzi wengi watajitokeza, wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo University of Nairobi, ikiwemo MKU, ikiwemo TUM, ikiwemo Pwani University kutoka Kilifi, ikiwemo Taita Taveta, different institutions watakuwa katika hii program hii. So inshallah tukutane hiyo siku tarehe 8 kutoka saa 2 hadi jioni. Wabillahi tawfiq.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.